Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Katika jambo la saba ambalo lenye kutupeleka peponi ni mwanadamu anapoingia choni au anapotokwa na upepo awe atashika udhu, kisha baada ya udhu aswali rakaataini. Rakaa zile ziwe ni kwa sababu ya ule udhu ambao kwamba alioshika. Unapofanya hivi, basi unapata pepo ya Allah jalla jalaluhu aliyotuandalia. Na mahalu shahid kwa haya ninayoyasema ni hadithi iliyo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Bilal, ya Bilal, hadithni biarja amalin amiltahu fil Islam. Bilali, nipe habari amali ambayo ni kubwa na yenye matarajio mema kwa Mungu ulioifanya katika Uislamu. Bilali, kwa sababu gani kumwambia hivyo Bwana Mtume Muhammad? Kwa sababu Mtume alimwambia, samitu dafana alaika baina yaday fil janna, mimi nimesikia matembezi yako katika pepo, au viatu vyako vyatembea katika pepo, au miguu yako yatembea katika pepo. Sasa nataka kujua ni amali gani ulioifanya ikakuingiza peponi hali ya kuwa wewe mwenyewe uko hai, watembea peponi hali ya kuwa uko hai. Bilali akamjibu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma amiltu amalan arja anni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin au naharin illa sallaitu bidhalika at-tuhur lam uktab li an usallia, sijafanya jambo lolote isipokuwa kitu ambacho kama nilichokifanya ni kwamba mimi kila ninaposhika udhu baada ya hadathi au baada ya kuingia choni au baada ya kutoka na upepo, ni kwamba naswali raka mbili kwa sababu ya ule udhu ambao kwamba nilioshika. Swala zile sikuandikiwa wala kufaradhiwa mimi niziswali, kwa maono yangu tu nikaonelea wacha nishike udhu alafu niswali rakaa mbili kwa sababu ya ule udhu ambao kwamba nilioshika. Ikawa ni sunna kwetu sisi Waislamu kuswali rakaa hizi ambazo kwamba ni za utahara au za udhu baada ya kutoka na hadathi. Rakaa hizi neema yake na fadhila zake ni kwamba zinatupeleka wapi? Peponi, kama vile zilivyompeleka nani? Bilali. Kwa hivyo nakuhusia wewe Muislamu, kila unapoingia choni au unapotoka na upepo ukashika udhu, kwanza piga rakaa mbili kwa ule udhu ambao kwamba ulioshika, zitakuwa ndio sababu ya wewe kuingia peponi na mimi kuingia peponi, na tutakuwa ni sababu ya kuhuisha ile sunna ambaye aliyoiweka Bilali mpaka Bwana Mtume Muhammad akaiuliza kile ambacho kwamba alichokifanya Bilali, na baada ya kujua kikawa ni jambo ambalo limewekezwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad kufanya jambo kama lile. Kwa hivyo tuswalini rakaa mbili za tahara au za udhu baada ya kuingia kwenye hadathi, ili tupate pepo ambayo kwamba ardhuha samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin. As'ada Allahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.